Today nataka nielekeze ni namna gani ambavyo ninaweza kupata masupplier kutoka kiwandani kwa kutumia 1688. Jamani, hii ni application ya Kichina ambayo ni viwanda ambavyo viko China vinajisajili kwa ajili ya kuuza bidhaa. So most of them, changamoto kubwa ambayo tunaiona kutoka 168 ni kwamba inatumia lugha ya Kichina ambayo ni struggle nyingi kwa watu ambao sio wa China, yani kama sisi. Kwa hiyo hizi ndio njia ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kuwasiliana na supplier kutoka kwenye hii application ambayo utapata bidhaa kwa bei nafuu tofauti na Alibaba. Yes, watu wengi tunafuata 168 kwa sababu ya kutafuta bidhaa kwa bei nafuu na pia kupata direct contact kutoka kiwandani. Most wa supplier ambao wako Alibaba wengi ni middlemen, yani watu ambao tayari wamesoma, wale ambao ni trading, kwa hiyo wana kazi yao kwa ajili ya kununua bidhaa kutoka viwandani na kuuza, kwa sababu wale wana experience ya lugha na kuweza kuuza dunia nzima. Yes, kama tunafahamu lugha ya Kiingereza ndio lugha ambayo inatumika duniani kote. Kwa hiyo sasa, hizi ndio step ambazo unapaswa au ni mambo ambayo unapaswa kuzingatia endapo unakotumia 168 ili kuepuka kuwa scammed na ili uweze kuweza kupata bidhaa nzuri kwa bei nafuu. Kwa hizi ni step
Okay guys, kwa kama unavyoona hapa, hii ndio 1688. Ya ni application nzuri ya Kichina, ndio kama nilivyosema kwamba changamoto yake kubwa ni hiyo lugha hapo ni ya Kichina. Lakini kuna njia nyingi za kuweza kuitumia. The good thing ambacho ninakipenda kupitia hizi application kwamba bei zake ni nafuu sana, nafikiri unaziona. Bei ni nafuu sana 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 kwenye hii application. Mfano hapa tumeamua kuchagua kutafuta viatu, tuangalie je, viatu vinauzwa bei gani, viatu vizuri vya kiume. Nafikiri unaweza kuona yuani 9, 17 ngapi. Kwa hiyo it depend na unataka nini, quality iwe tu nzuri. Nafikiri unaziona. So since unajua unachokitaka ni kama hivyo. Umeona hivi viatu ambavyo vinauzwa yuani 61. Hizi ni zile viatu ambavyo vinaitwa ni safeguard, zile ambavyo watu wananunua kwa ajili ya kuingia nao machimboni au wapi, lakini ni vitu yani vile vina protection. Nafikiri unaweza ukascroll vizuri kuona quality yake ya ilivyo kama mnavyoziona hivi hapa, nimevizoom vizuri. Na pia baada ya hapo, kabla hujafanya manunuzi, unaenda kuangalia walionunua. Mnafikiri mnaona jamani, huyu supplier yuko verified, ni supplier ambaye yani amewekewa plus and, na kama unavyoona hapo viatu viko vizuri sana, quality yake ikoje? Yes, nafikiri unaona ni hapa, ni huyu ni mteja kapiga picha, kwa hiyo sio kama ni supplier kaposti, hapana. Na tunataka tuangalie tu translate hichi Kichina hapa kina maana gani ya, ili tuweze kujua kwamba je, huyu mteja aliyenunua ni kweli ni kiatu ni kizuri ama vipi. Kwa sisi ambao tunatumia iPhone, basi huwa ni rahisi zaidi kutranslate. Yes, kwa hiyo unaweza ukatranslate. Unaona yani huyu jamaa kauza sana na watu wote wanakipa 5 star, wanakirate vizuri. So nime screenshot hapa kuangalia kwamba je, hii ni nini, ni huyu aliyenunua bidhaa anasemaje, feedback yake inasemaje. Kama unavyoona hapo kwamba anakisifia vizuri, anasema quality is good na ni real leather. Yes, na ni kizuri. Yani hiyo ni feedback ni nzuri, karidhika. Kwa hiyo unaweza ukasoma feedback za kutosha kabla hujafanya manunuzi. 61 ni shilingi ngapi ya Tanzania? Unaweza kuingia kwenye Google then ukaenda kuweka yuan to Tanzania shillings. Hii ilikuwa na yuan 61. Basi kinachofuata unaenda kuangalia ni yuan 61 hizo hapo ni shilingi ngapi? Ni 23,331. Yani hizo, hiyo ndio bei ya Kitanzania. Imagine unaweza kununua kiatu quality namna hiyo kwa shilingi 23,000 tu ya Kitanzania.
inaweza kusaidia wewe kuweza kununua bidhaa kwa uhakika zaidi na kuweza kufanya malipo yako kwa usalama zaidi. Yes. Na pia unaweza ukatumia sasa Alipay, kwa hiyo unaweza ukadownload Alipay kwa sababu kuna international Alipay. Kwa hiyo endapo utakuwa unahitaji ili uweze kufanya malipo kwa bei nafuu zaidi ya kutoka China ya kununua bidhaa, basi comment hapo chini kwamba unahitaji tutorial, yani video ya hatua kwa hatua ni namna gani ambavyo unaweza jisajili au ukaregister Alipay yako, ukatengeneza account kupitia Alipay ambayo ndio njia rahisi zaidi kwenye kulipa malipo kutoka China au kwa Mchina ukiwa hata kama bado hujafika China. So follow me and share na marafiki waendelee kuona fursa mbalimbali kupitia Eagle Business.